Mtazamaji, kwa mara nyingine tena ni kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Central Corridor kwa maana ya ushoroba wa kati. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, hii leo tumekuja kushuhudia tukio rasmi kabisa la nchi ya Malawi pamoja na Zambia kujiunga na ushoroba huu wa kati na kuzifanya nchi sasa za ushoroba wa kati kufikia 7 kutoka nchi 5 za awali. Lakini kwa leo hii tunaishuhudia Malawi ikiingia rasmi kabisa huku Zambia ikiwa katika hatua za mwisho. Mkutano huu umefanyika katika ukumbi wa mikutano wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, huku mawaziri wa uchukuzi kutoka nchi 7 wakihudhuria katika hafla hii ambayo imefanyika hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, katika mkutano huu mwenyekiti wa kikao hiki ni waziri wa uchukuzi kutoka nchini Burundi, Mheshimiwa Nijimbere, ambaye akaanza kwa kuzungumzia namna ambavyo mkakati wa kuwakubalia Malawi na Zambia ulivyofanyika.
Nous venons de tenir la réunion.
Tumejadili kuhusu Malawi na Zambia kujiunga na ushoroba wetu, lakini pia tunapenda kuona baadhi ya vipengele vya mkataba wa Central Corridor tangu uliposainiwa mwaka 2006 viweze kuboreshwa ili viendane na masuala ya sasa yanayopatikana katika ushoroba huu. Ushoroba huu ni muhimu sana katika kukuza usafirishaji na biashara miongoni mwa mataifa yetu. Ukuaji wa miundombinu hii umesaidia kuhamasisha wadau wengi kutumia ushoroba wetu, na ndio maana leo hii tunawapokea wanachama wapya wa Malawi na Zambia.
Mtazamaji, mtendaji mkuu wa Central Corridor Wakili Frolio Kanju akazungumzia namna ambavyo ushoroba utakwenda kuimarika kutokana na kupokea wanachama wapya kupitia ushoroba huu.
Kwanza inaongeza kazi. Kazi inakuwa kubwa zaidi kwa sababu zamani tulikuwa nchi tano, sasa tunakuwa nchi saba. Kazi inaongezeka. Ya kwanza. Ya pili, inaongeza pia biashara. Inaongeza pia nguvu ya kuweza kufanya biashara pamoja. Unajua siku hizi bwana, ukienda ulimwengu watu wanajikusanya kwa malengo fulani fulani ili waweze kuongeza nguvu na waweze kufanikiwa kwa malengo wanayo. Lengo yetu sisi ni kuboresha biashara, kuboresha miundombinu ya usafirishaji wa mizigo na bidhaa. Yaani hivi tunakuwa saba leo tunafurahi kwa sababu itatupatia nguvu zaidi pamoja ya sisi kuweza kufanya hiyo kazi ndani ya nchi zetu za ushoroba wa kati. So hii ndio upande wa nini wa wenyewe tunaweza kusema upande wa makazi yetu. Lakini pia inaongeza, inapanua na hiyo platform yetu kwa ajili ya sisi kuweza kutatua changamoto yetu yenyewe tunayo upande wa kufanya ya biashara na upande wa usafirishaji wa mizigo.
Waziri wa uchukuzi wa Tanzania Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ni miongoni mwa waliopata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambaye yeye akaanza kutoa ripoti ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwa kipande kinachoanzia Dar es Salaam hadi Mwanza.
Ushoroba wa Kati unaunganishwa kwa miundombinu mbalimbali. Kwanza unaunganishwa kwa miundombinu ya reli, ambapo kama mnavyojua serikali zetu zinajenga reli ya kisasa SGR ambayo inaanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300. Hiyo ni loti ya kwanza. Loti ya pili ni kutoka Morogoro mpaka Makutopora Dodoma yenye urefu wa kilomita 422 ambayo kama nilivyosema imefikia asilimia takriban 95. Loti ya tatu ni kutoka Dodoma mpaka Tabora yenye urefu wa kilomita 368 ambao umefikia asilimia 12. Loti ya nne ni kutoka Tabora Isaka ambao na urefu wa kilomita kama 163 ambao umefikia sasa hivi kwa asilimia kama 4. Na loti ya tano ni inatoka Isaka mpaka Mwanza yenye urefu wa kilomita 342 ambao umefikia asilimia 44. Na hiyo yote inaendelea vizuri.
Lakini ni kwa kiasi gani miundombinu hii itakwenda kusaidia usafirishaji kupitia ushoroba wa kati? Profesa Mbarawa anaendelea.
Naamini yote hii miradi hii mikubwa ikianza kukamilika, then tutakuwa tumeunganisha sana kwenye ushoroba wetu.
Lakini wakati huo huo tuna miradi ya kujenga meli kutoka Kigoma kwenda Kalemie kule DRC Congo. Tunaamini miradi yote hii kwa kiasi kubwa kwa upande wa nchi kavu, kwa upande wa majini itafungua sana ushoroba huu. Lakini kama alivyosema waheshimiwa mawaziri hapa, kuna usafiri wa anga, zote zinafanya ushoroba wetu uweze kufanya kazi vizuri.
Mtazamaji, hebu tufahamu nchi ya Malawi pamoja na Zambia zimejisikia vipi kukaribishwa ndani ya ushoroba huu?
We are in the process of rebuilding our railway line with SGR, because we believe SGR is the way to go now.
Malawi tupo kwenye mchakato wa kufufua reli yetu kwa ajili ya mradi wa SGR.
And as such, we believe that that makes sense because we already know that our colleagues in Tanzania have gone quite ahead in development SGR.
Tunaamini SGR ipo katika mchakato kwa sasa, na katika hilo tunaamini sasa inaingia akilini, kwa sababu wote tunajua wenzetu Tanzania wameshatangulia katika mradi wa SGR, na kama tunaunganisha Malawi na Tanzania alafu tunaweza kutumia bandari ya Dar es Salaam kupitia SGR, tunatumai hilo ni jambo kubwa na mafanikio makubwa kabisa.
And so if we can connect Malawi to Tanzania and then be able to access the port of Dar es Salaam through SGR, we believe that would be a great achievement. But we also have plans that if our colleagues are willing, and then we can facilitation maybe from the same corridor to connect very directly to Zambia, but also to DRC.
Pia tumepanga kama wenzetu wataridhia, alafu tukaweza kuunganisha njia moja kwa moja kutoka Zambia pia hadi DRC. Ni dhahiri nina matumaini kwamba tunaweza kuendelea kukua kwa haraka.
Obviously, I am hoping that the agency will continue growing, that we can rope in more member states.
For Zambia, we are geographically centrally located.
Kwa Zambia kijiografia, tupo kwenye eneo zuri la ushoroba.
We have a number of corridors, the North-South corridor, the Nacala corridor, the Beira corridor.
Tuna idadi kubwa ya shoroba mbalimbali kama vile ushoroba wa kusini, ushoroba wa Nacala, ushoroba wa Beira.
We do have the Walvis Bay, Ndola to Lubumbashi corridor. We have the Tazara corridor.
Pia tunautumia ushoroba wa Ndola hadi Lubumbashi pamoja na ushoroba wa Tazara.
And so today's significance is that the Central Corridor was really and truly the missing link.
Hivyo leo ni siku muhimu sana. Ni ukweli usiofichika kwamba ushoroba wa kati ndiyo ushoroba pekee ambao ulikuwa unakosekana.
Missing link in the sense that being in the central geographic location that we are, we owe all our neighbors this duty to be able to facilitate trade and happy to play this role, to use our infrastructure to promote trade and investment and indeed connectivity in the region.
Kuwa katika eneo la kijiografia kama tulilonalo sisi, halafu kutokuwepo ndani ya ushoroba wa kati, ni wazi kwamba kitu kinakosekana. Hivyo kujiunga na ushoroba wa kati, tunaona kwamba tunakwenda kuunganisha jitihada za kukuza biashara na uchumi katika ushoroba huu. Zambia tunafurahi sana kupewa nafasi hii na kutumia miundombinu hii katika kukuza biashara na uunganishaji wa uchumi wa nchi zetu.
But also, this central corridor gives us access to the Great Lakes region and the eastern part of Africa. And so Zambia is happy to play this role, to use our infrastructure to promote trade and investment and indeed connectivity in the region.
Naam, mtazamaji, haya ndiyo matunda ya namna ambavyo ushoroba unazidi kuimarika, na ni wazi tu kwamba sasa wasafirishaji watakwenda kufurahia miundombinu ambayo inajengwa na nchi wanachama wa Central Corridor. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupatu, mimi naitwa Beni Mwanantala na hii ni Central Corridor.